Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tabora oye! Tanzania oye! Na hapa nasimama leo kwa niaba ya ofisi hiyo, lakini wameniambia yoyote utakayoyasema tutamfikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan salamu hizi, ili kwa kasi yake na spidi yake na mapenzi yake kwa watu wenye ulemavu aende akayatekeleze kama yale ambayo nitawaambia kwenye hatua baadaye. Hivyo basi salamu hizi ninazozitoa pamoja na nitakayoyazungumza ambayo nimepewa hapa kuyafikisha kwa niaba ya ofisi, lakini yale mlioniambia yote haya yatafika kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa letu, kipenzi cha watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, katika kipindi chote mnatambua kama mlivyoeleza awali historia ya siku hii ya maandishi ya Braille, yani nukta nundu, jinsi yalivyoasisiwa duniani. Lazima taifa lijue hivyo, lazima viongozi wa serikali wajue hivyo, lazima Watanzania wote wajue hivyo na jamii ijue kwamba kutoa huduma au kutoa haki na kuzisimamia za watu wenye ulemavu ni wajibu wetu wa kisheria, lakini pia ni wajibu wetu katika maandiko matukufu kama Korani tukufu na Biblia takatifu kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha tunatoa haki hizo ambazo ni za msingi. Kwa hiyo Tanzania Association of Blind TAB na mwenyekiti pamoja na katibu na uongozi wote ambao leo wamefika kutoka nchi nzima hapa, mjue serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutoa haki za watu wenye ulemavu, sisi kwetu ni shurti, ni amri na ni jambo la lazima, wala sio hisani. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya vizuri kwenye eneo la watu wenye ulemavu. Ndugu wananchi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita imeendelea kulipa kipaumbele kundi hili la watu wenye ulemavu wakiwemo wanaotumia maandishi haya ya nukta nundu, yani braille. Aidha, serikali imefanya mambo mengi kwa ridhaa yenu, naomba pia niyataje kwa uchache. Natambua tumeeleza changamoto hapa, lakini zipo changamoto katika maadhimisho kama haya mlizieleza na sisi serikali tukazichukua kwenda kuzifanyia kazi. Yapo mashirikisho mbalimbali, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHUVYAWATA, lakini pia vipo vyama vya watu wenye ulemavu zaidi ya 12 vikitengeneza shirikisho hilo, lakini pia yapo mashirikisho kimoja kimoja ambao hawako ndani ya shirikisho au wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Serikali kote tumekuwa tukienda kwenda kwanza kuwatambua, lakini pili kuwatengenezea mifumo mizuri ya kisera na sheria, na tatu kuwasikiliza, na nne kuwahudumia, na tano kuhakikisha tunatenda haki tukitambua kwamba hawa ni watu na ni wenzetu, tunao wajibu wa kuwatumikia kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo na uwezo tunao kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yafuatayo serikali imeweza kuyafanya, ndugu zangu. Natambua la kwanza, kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kuzindua sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 mwezi Februari 2025. Hii ni kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lengo ikiwa nini? Ni kutengeneza ujumuishwaji wa wanafunzi wenye ulemavu katika shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ulioyasema hapa kwamba tunaenda kwenye hatua nzuri, ni kweli Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua na amefanya kwa vitendo kupitia sera hiyo ambayo tunaitekeleza kama serikali. Tumpigie makofi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hilo ni kuhakikisha pia kunakuwa na matumizi ya lugha ya alama katika kufundisha kwenye maeneo yote. Lugha ya alama na lugha hii na maandishi ya nukta nundu ni zingatio muhimu katika maeneo yote ya kufundishia. Vyuo vya elimu zote za kati, vyuo vya juu, lakini pia shule za msingi na sekondari ni eneo la muhimu ambalo serikali imeliangazia kuweza kuhakikisha tunafanya hivyo.
Kwa haya yote yamefanyika katika vyuo vyote vya taasisi za elimu ngazi ya juu, na tarehe 25 Januari mwaka 2025 Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua pia kanzidata ya mfumo wa taarifa za watu wenye ulemavu unaotokana na taarifa za sensa ya mwaka 2022. Lengo kuu ni nini? Ni kuhakikisha tunatayarisha program za kuwawezesha na kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu kwa kutumia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba katika maeneo yote na sekta zote yamekuwa ni maagizo mahususi, ukiacha kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukiacha kwenye sera ya taifa ya watu wenye ulemavu ambayo tunaenda kuifanyia marekebisho kwa sababu ya mwaka 2004 imeshazeeka. Tunafanya kazi na tayari tumeshapata fedha, na sheria yetu ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu tunaenda kuzifumua tena ili tuingize maingizo ya lazima, ili wale ambao ni watumishi wa umma, watu ambao wanasimamia haki na stahiki za watu wenye ulemavu, wasipoyatekeleza yale yaliyo mapya, tunakuwa na sehemu ya kuwashikia na kuwachukulia hatua. Hatua hizo lazima tufanye, kwa sababu hatuwezi kuwa na utaratibu, ndugu zangu, za kutenda haki eti iwe ni hisani au ni hidaya. Mheshimiwa Rais amelikataa hilo, na wakati wote tumekuwa tukikaa naye kwenye vikao ameliongea kwa uchungu sana. Sasa haya mambo, ndugu zangu, wajomba zangu na waheshimiwa viongozi, lazima tuyasimamie kwa uchungu. Na mimi kama kijana ambaye niko kwenye ofisi ile na nikiwa ni Yohane Mbatizaji, mimi sio Yesu wala sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya wasaidizi mufti pamoja na shehe, naambiwa na mafuta naye ni shehe. Sasa sisi wapo ambao ni wasaidizi wa kanisa huku, watumikiaji. Kazi yangu mimi ni kuchochea mambo ili yaende yafanyike haraka. Mheshimiwa Rais asaini kama ni sheria, sisi tu tumekwisha fanya kazi. Kama ni mikataba ya kimataifa, lazima tufanye uchambuzi, tuangalie uchambuzi wa sheria na mikataba yote ya kimataifa, ya kikanda na ya ndani ya nchi. Tuangalie sera zote zinazohusiana na watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali wakiwemo wasioona, ili tuhakikishe taifa letu tunalitengeneza kuwa sehemu salama. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kuna kundi moja linamlilia Mwenyezi Mungu, linanyanyasika, linatoa machozi au damu kwa gharama za wengine. Lazima taifa hili liwe na msingi ambao umeasisiwa vizuri kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, nimewaambia kwenye sera zetu na kwenye sheria zetu. Zaidi ya hapo, yupo Samia Suluhu Hassan Dokta, ambaye Mheshimiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amemteua awe rais wetu ili aweze kusimamia haya. Tunaweza tukawa na sera nzuri, tunaweza tukawa na sheria nzuri, tunaweza tukawa na mipango mizuri, lakini kama hayupo mtu ambaye anaweza kuisukuma kwa uchungu na upendo wa dhati kama Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kazi bure. Ni kwa uchungu na mapenzi ya rais huyu leo katika serikali yake tumefanikiwa kufanya hayo. Nimewambia tumeanza na sera ya elimu na maeneo mengine. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya na ametusukuma sisi watendaji wake kuhakikisha tunalifanya ni serikali kujenga shule za mfano za elimu jumuishi. Tumejenga tayari kule Lukuledi ambayo ni shule maalum Lukuledi iliyoko mkoani Mtwara, na Mbuye shule maalum ambayo pia tayari ujenzi wake unafanyika iko Chato. Hii shule zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 480. Block tatu zinajengwa ikiwemo awali, msingi na sekondari. Mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni mambo tunayaeleza, ni rais asiyetaka bla bla.